Hujambo na karibu. Serikali imetangaza kusitisha shughuli katika shule 348 za bweni hadi ukaguzi maalum utakapokamilika, hatua ambayo imeibua wasiwasi miongoni mwa wazazi, walimu na wadau wa elimu. Wizara ya Elimu imesema kuwa ukaguzi huo unalenga kubaini viwango vya usalama, ufanisi wa miundombinu na utawala wa shule husika ili kuhakikisha mazingira salama kwa wanafunzi. Kulingana na wizara, baadhi ya shule zimehusishwa na changamoto za usimamizi wa fedha, msongamano wa wanafunzi na kukiuka viwango vya usalama na afya. Aidha, baadhi ya shule hizo ziko katika maeneo yenye changamoto za kiusalama, hali inayozua hofu kuhusu usalama wa wanafunzi wa bweni. Hata hivyo, wazazi wameelezea wasiwasi wao kuhusu athari za hatua hii kwa maendeleo ya kitaaluma ya wanafunzi, hasa wale wanaojiandaa kwa mitihani ya kitaifa. Serikali imewahakikishia wananchi kuwa hatua hiyo ni ya muda na shule hizo zitafunguliwa mara tu zitakapokidhi viwango vinavyohitajika. Aidha, Wizara ya Elimu imeahidi kushirikiana na wadau wote katika mchakato wa ukaguzi na kutoa taarifa za mara kwa mara kuhusu maendeleo. Hatua hii inalenga kuboresha viwango vya usalama na ubora wa elimu kwa shule za bweni nchini. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.